Na mlikuwa wamemwaga DCI, amevaa tu kama yoyo. Akikuona tu umevaa kofia ingine kama hii yangu. Hii risasi ama jela. Mimi nilichukua kofia yangu niliingiza tu kwa Saidungi hapa. Hapa niliingiza huku. Niliingiza hapa, nilisunda hapa. Mimi nimekimbizwa kama gari ya miraa. Wakaniambia nyinyi ndio mnatembeanga na Babu Owino. Na sijui na sisi ni Sifuna na James Orengo. Wewe lazima ukule maragwe. Lakini mmoja akasema huyu jamaa kuna lewasi wengi sana, msimchukue. Kuna mwingine anaitwa Sakaja hapa. Alikuwa anaitanga tu Sakaja hapa, analala njaa, wanaume wanamdanganya hapa, watamuoa na wamuoi. Sasa ndio huyo mwenye mnatusiku Mbuta Lucas ameamua kumsaidia. Rigathi Gachagua anamsaidia. Waluya nyinyi msaidia mlio gani hapo kwa bunge? Waluya mdomo ni mingi na hakuna. Ndio huyo nani anasaidiwa na kabila nyingine. Nyinyi mnasaidia walio wengi na nini? Mdomo ni mingi tu na hakuna kitu mnasaidia watu hapa. Sifuna bado hana pesa.
Ongea waume.
Sifuna bado. Sifuna bado hana pesa. Sifuna ni nini?
Hana mshahara.
Ni senator. Mr.
Hana budget.
Speaker, wacha niwaambie kitu moja. Nyinyi mnasema watu wajaenda maandamano. Sisi tulikuwa na lawyer, Kotogo pesa, Songa Songa, mimi na kijana mwingine ako hapa. Bwana, mlikuwa wamemwaga DCI, amevaa tu kama yoyo. Akikuona tu umevaa kofia nyingine kama hii yangu. Hii risasi ama jela. Mimi nilichukua kofia yangu niliingiza tu kwa Saidungi hapa. Hapa niliingiza huku. Niliingiza hapa, nilisunda hapa. Mimi nimekimbizwa kama gari ya miraa. Wakaniambia nyinyi ndio mnatembeanga na Babu Owino. Na sijui na sisi ni Sifuna na James Orengo. Wewe lazima ukule maragwe. Lakini mmoja akasema huyu jamaa kuna lewasi wengi sana, msimchukue. Kuna James Orengo ako hapo, Babu Owino ako hapo, Sifuna ako hapo, huyu jamaa atatusumbua.
Sifuna.
Wacha huyu takataka aende. Nikaachiliwa. Mimi akanitusi takataka aenda. Na mimi nataka nikwambie DCI, hiyo maandamano tunatetea mama yako, tunatetea baba yako, tunatetea mtoto wako. Wewe ukiua watu ukijua hata wewe siku moja utakufa. Ukipeleka mtu jela tujua hata wewe utapelekwa jela. Na utapelekwa jela huko mbinguni, si hapa. Wacha nikuambie DCI, sisi tuongee hapa kwa sababu tuko na raha, hatuna kazi.
Manza ile tabia.
Na Wakenya wanateseka. Wewe unatumiwa kama suruali ya malaya, alafu unakuja unashika mwanadamu kama wewe, unampiga risasi. Hata wewe utakufa tu kwa sababu watoto wenyewe wanakuanga bubu. Mimi nakwambia DCI mwenye kwa hapa, mtoto wako atakuwa bubu, atakuwa anafanya mdomo Mate itatoka tu kwa sababu mmelaniwa.
Mate inatoka kwa mdomo.
Shetani nyinyi. Bali ya mshika makriminal wanaibia watu, mnashika watu wanaenda maandamano. Mwache walileta haki ya kwenda maandamano. Mtu mwenye anaenda maandamano ajiibia mtu unamshika kwa nini? Unamchapa risasi ya nini? Wacha tukuambia, Rigathi Gachagua alisema mzuri jana, msiende maandamano, wamepanga magunzi wa kuchapa watu na kushika watu. Na kumbe alisema ukweli. Masubaru zilikuwa zimejaa town kila mahali. Ukitembea tu ni Subaru. Unaweza ona Subaru usimame. Unakimbia hadi kwa nyumba ya landlord. Mr. Speaker, wacha nikuambie mambo ya Oburu ati ameenda kutafuta Kalonzo Musyoka. Mimi nilikuambia siku tulikiwa pale nini? Pale Nakuru. Bwana Speaker, wacha kuongea bwana, pressure na mimi, wacha kuongea, tulia Speaker. Speaker, wacha kuwa guni. Mr. Speaker, bwana Gladys Wanga na Oburu Odinga walikuwa pale inaitwa Ringiti pale huko kwetu, wakafanya mkutano. Wanapigiwa kina Babu Owino simu, lakini kitu James Orengo aliambia nani? Alimwambia kitu moja, wewe ni mzee wetu. Kitu utafanya wewe kuja tu, lakini wale Masangwenye wasikuje. Wakikuja wakae nyuma. Watulia bwana Sangwenye, tulia. Gun, tulia. Nakuambia ukiona huyu jamaa ameenda kwa Ruto, kwa nani, kwa Kalonzo. Huyu jamaa huyu mzee amefinywa. Na mimi niliwaambia hapa for free. Mimi unajua kutoka nizaliwe ndo nimejua Oburu kama Raila.